Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee ambavyo anaendelea kutupatia nafasi ya kujifunza kuhusu ukuu wake, lakini na jinsi ambavyo anatupenda katika maisha yetu haya, na ndipo tunapoelewa sio kwamba ni ujanja wetu, ila isipokuwa ni rehema za Bwana.
Amen.
Na wakati fulani unaweza ukazani kwamba ni nafasi tu ya bahati mbaya, lakini nikutie moyo ndugu mtazamaji kwamba Bwana amekupa nafasi hii tena ili uweze kujifunza na kuona kwamba ni saa ya kufanya maamuzi, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amina.
Tunapohitaji kuanza tena katika masomo yetu siku ya leo, tunaanza na masomo ambayo bila shaka na ninaamini ndugu mtazamaji yatakubariki sana, na utaona jinsi ambavyo wakati fulani unaweza ukazani kwamba umechelewa kupata masomo haya, lakini nikutie tu moyo kwamba Mungu ameruhusu kwa makusudi kabisa ili wewe upate kuelewa na siku moja uweze kuokolewa. Tunapoungana pamoja somo hili, ninakusihi mahali ulipo basi tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa rehema na fadhili zako. Ni siku nyingine tena imekupendeza watoto wako sisi tujifunze maandiko matakatifu. Lakini ninakusihi mbariki ndugu mtazamaji anayefuatilia masomo haya, na siku moja Bwana takapokutana nawe hata kwa ajili ya ufalme ule wa milele, Bwana tukakutane pamoja na ndugu mtazamaji anayefuatilia masomo haya. Lakini ninakusihi ukabariki kila mmoja ambaye Bwana ataguswa kwa namna ya pekee na jinsi ambavyo Bwana siku moja tutakusifu hata katika makao yale ya umilele. Ndivyo tunavyoomba na kuamini na kushukuru kwa jina lako Yesu, amina.
Amina.
Basi ndugu mtazamaji, leo tunajifunza somo lingine makini sana ambalo linasema dunia katika machafuko. Dunia katika machafuko ndilo somo ambalo tunatembea nalo katika siku hii ya leo, ili uweze kuelewa na kuona kwamba kwa kweli mahali tulipofikia, baadhi ya matukio ambayo tunaendelea kujifunza, na leo ninakuleta tena katika kipindi hicho hicho cha mwaka 1517 hadi 1798. Leo tunaangazia matukio ambayo yalianza kutokea vipindi vya misho kabisa zinapokaribia miaka 1798. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 3 fungu la kwanza na la pili ndilo fungu letu kuu linalotuongoza katika mikutano hii na masomo haya, jinsi ambavyo unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini tujifunze masomo haya, na unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini imekuwa hivi, kuna haja gani ya kujifunza masomo haya? Lakini nikutie moyo na kukuambia kwamba yote haya Mungu ameruhusu kwa ajili ya wokovu wangu na kwa ajili ya wokovu wako ndugu mtazamaji.
Amen.
Kitabu cha Mathayo sura ya 3 fungu lile la kwanza na la pili, Biblia inasema maneno yafuatayo.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji, ndiyo,
akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema,
akiwa anahubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, ndiyo, tubuni,
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Huo ndio ujumbe ambao kama vile Yohana alivyohubiri akisisitiza kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia.
Na ni kuambia tu ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya kwamba hayatatusaidia kufahamu tu kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia, lakini ujumbe wa pekee ni kwamba tunapaswa kutubu kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amina.
Leo ninakuleta katika somo letu ambalo linasisitiza kwamba dunia katika machafuko, dunia katika machafuko. Kama ambavyo tumeendelea kujifunza na kuona kwamba Biblia inavyotabiri kuhusu masomo makini sana ambayo tunapaswa kuyafahamu na tunapoyafahamu yanatuonyesha kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa leo ninakuleta katika tukio lingine makini sana ambalo linaelezwa katika kitabu cha Biblia, maandiko matakatifu, na sio kitabu kingine ambacho unaweza ukakuta habari hizi isipokuwa ni Biblia. Maandiko matakatifu ya Mungu yanaeleza tukio makini sana, hususan lile ambalo lilianza kutokea kuanzia mwaka 1793 hadi 1798 mpaka mwisho kabisa. Nitakwambia nini ambacho kilikuwa kinaashiria katika masomo ambayo yanaelezwa katika neno la Mungu. Fuatana nami katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 11 ule mstari wa 8. Kuna kitu kinaelezwa hapo ni cha pekee sana ambacho tutapaswa kujifunza kwa pamoja ili tuelewe Mungu ana makusudi gani katika maisha yetu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 11 mstari wa 8. Ndiyo
Neno la Bwana linasema,
Biblia inasema,
na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu
na mizoga yao itakuwa katika njia za mji ule mkuu. Sasa nisikilize kwa makini. Ukianzia kitabu cha hicho cha Ufunuo sura ya 11 ukisoma fungu la 3, la 4, la 5, kuna kitu ambacho kinaelezwa hapo, mashahidi wawili. Sasa hao mashahidi wawili ni wakina nani? Mashahidi wawili hao sio wengine, walikuwa ni Biblia ambayo unaisoma, Biblia takatifu, kwa maana ya kwamba Agano la Kale na Agano Jipya, ndio mashahidi wawili wanaoelezwa hapo. Sasa kipindi hicho, somo lililopita ambalo tumejifunza, tuliweza kugundua kwamba Biblia hii ambayo ndugu mtazamaji yamkini unayo hapo na ambayo nimeshika hapa, ilipigwa vita sana, ilipigwa vita sana, na wakati fulani katika sehemu mbalimbali, hususan katika nchi ile ya Ufaransa, Biblia hii ilipigwa vita sana. Sasa katika kupigwa vita huko ndicho ambacho Yohana akiwa kule Patmo anaeleza, anasema kwamba ilionekana kama mizoga katika mji, na hususan nitakwambia ni mji gani huo. Ndiyo
uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma
huo mji kwa jinsi ya roho unaitwa Sodoma, kwa jinsi ya roho, ndiyo.
na Misri.
Na mji huo pia kwa jinsi nyingine pia ya kiroho inaitwa ni Misri. Hayo ni maandiko matakatifu. Kwa jinsi ya roho inaitwa ni Misri, lakini pia kwa jinsi ya roho inaitwa ni Sodoma. Sasa ni ufalme gani huo? Endelea kusoma.
Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa.
Biblia iko wazi inasema kwamba huo mji ambapo Bwana kwa maana ya Yesu aliposulubiwa, katika historia iko wazi kwamba mahali ambapo Yesu alisulubiwa sio sehemu nyingine, ni Ufaransa. Ndiko ambapo Yesu alisulubiwa. Kwa hiyo huo mji unaotajwa hapo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11, ndugu mtazamaji unayenifuatilia, ni habari ya taifa la Ufaransa. Sasa taifa la Ufaransa lilifanya nini? Taifa la Ufaransa, unakumbuka katika somo lililopita, endelea kulifuatilia somo lililopita, utanielewa pia somo la leo. Wakati dola hii ya Kirumi ambayo inaendelea kutawala sasa ilipokuwa inaendesha mateso kwa ajili ya watu wa Mungu ambao walikuwa wanafunua ukweli wa maandiko matakatifu na uongo wa kanisa hili la Roman Catholic, Ulipowekwa wazi kabisa, watu wakaelewa kumbe kanisa hili linafundisha uongo. Wengi walipokuwa wanateswa, serikali ya Ufaransa kwa sababu ya kuona kwamba kanisa la Roma linafundisha na linapitisha mateso makali sana kwa Wakristo ambao waliamua kuitetea kweli, basi kanisa hili taifa hili la Ufaransa liliona hakuna maana ya kuwa na Ukristo, likaona hakuna faida ya kuwa na Ukristo. Sasa kitu gani ambacho kilifanyika kupitia taifa la Ufaransa? Kwa sababu kanisa la Roman Catholic lilimtambulisha Mungu kwa namna ambavyo haikufaa. Kwa hiyo hata serikali ikaona hakuna maana ya kuwa na Mungu, hakuna maana ya kuwa na ibada katika taifa hilo. Sasa Biblia inasema taifa hilo kiroho inaitwa Sodoma. Sasa taifa hilo lilifanya kitu gani, na kwa nini Yohana anasema kiroho inaitwa Sodoma? Katika kitabu kile cha Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa 28, Yesu anaeleza baadhi ya matukio yaliyotokea Sodoma, alafu nitakwambia Sodoma maana yake ni nini kiroho. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 17 mstari wa 28 na 29, Biblia inasemaje?
Neno la Bwana linasema,
Biblia, maandiko matakatifu yanasema, na kadhalika.
na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu,
Sodoma ndicho kilikuwa kipindi cha siku za Lutu, ndiyo.
walikuwa wakila na kunywa,
Kipindi hicho Sodoma walikuwa wanakula na kunywa, ndiyo.
walikuwa wakinunua na kuuza,
Walikuwa wakinunua na kuuza,
wakipanda na kujenga.
wakipanda na kujenga.
Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma,
Ile siku ambayo Lutu alipotoka Sodoma, ndiyo,
kulikunya moto na kiberiti kutoka mbinguni,
moto na kiberiti ulishuka kutoka mbinguni vikawaangamiza wote.
vikawaangamiza wote.
Hayo ndiyo maandiko matakatifu. Sasa nifuatilie. Yohana anapoeleza katika Ufunuo sura ya 11, tumeona anasema kiroho ni Sodoma. Kwa maana tafsiri nyepesi, Sodoma inawakilisha uvunjifu wa maadili. Kwa hiyo katika taifa hili la Ufaransa nalo lilifanya matukio ya kutisha ya uvunjifu wa maadili. Ndicho kipindi ambacho katika Biblia tutaisoma, utakuja kugundua kipindi hicho ndoa nyingi sana zilivunjika. Kwa nini? Wanaume wengi walinyang'anywa wake zao, lakini pia hata wake pia walinyang'anywa waume zao katika kipindi hicho cha taifa la Ufaransa. Ndicho ambacho kinaitwa mapinduzi ya Ufaransa. Yalianza mwaka 1793. Wakati matukio yanaendelea kutokea, unapoendelea kunifuatilia katika masomo haya, utakuja kuelewa baadhi ya matukio mengine ambayo yaliendelea kutokea katika kipindi hicho. Haki za watoto hazikujaliwa sana katika kipindi hicho, lakini matajiri waliwanyanyasa sana maskini, wengine walinyang'anywa mali zao katika kipindi hicho. Lakini pia tukio lingine ambalo lilitokea katika kipindi hicho, ndio maana Yohana anasema ni Sodoma, maana ya kwamba uvunjifu wa maadili. Lakini pia uzinzi ulifanyika waziwazi, watu walikuwa wakizini waziwazi katika kipindi hicho. Lakini nikwambie pia tukio lingine ambalo ni makini sana, kulikuwa na matukio, watu walikuwa wanaongea lugha chafu na matusi katika kipindi hicho, na katika mitaa mbalimbali kulikuwa na uvunjifu wa maadili yasiyo ya kawaida, mitindo mbalimbali ya uvaaji haijaanzia leo. Hata kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa hayo mambo yalikuwepo, ndiyo ambayo Yohana anasema kiroho ni Sodoma. Lakini nikwambie pia watu walikuwa wanakula na kunywa. Sio kwamba Mungu alikuwa amekataza kula na kunywa, lakini watu walikuwa wanakula na kunywa vitu ambavyo vilikuwa havijaruhusiwa na neno la Mungu. Lakini wengine walikuwa wanakula vitu ambavyo vimeruhusiwa kupita kiasi. Mashindano ya kula yalikuwepo pia katika kipindi hicho, uvunjifu wa maadili. Lakini pia pamoja na hayo, Biblia inasema pia Taifa hili la Ufaransa kwa lugha nyingine pia anasema inaitwa ni Misri. Kwa nini ni Misri? Misri ilifanya tukio gani? Katika kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili kulikuwa na matukio ambayo kadhaa yaliyotokea katika kipindi hicho. Katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 5 fungu lile la kwanza na la pili, Misri walifanya nini? Ndiyo.
Hata baadaye
Hata baadaye Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza, ndiyo
Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao,
Musa akiwa kama kiongozi pamoja na kaka yake ambaye ni Haruni wakaenda moja kwa moja katika ikulu za Misri na kiongozi ambaye Biblia inamtaja kama Farao kwa maana ya cheo, ndiyo wakasema, Bwana Mungu wa Israel asema hivi.
wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende,
Mungu anamwambia Musa na Haruni, nendeni mpaka Misri, maana wana wa Israeli walikuwa kule Misri. Kwa hiyo anamtumia Musa pamoja na Haruni, wakamwambia Farao awape ruhusa wana wa Israeli, ruhusa kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Ndiyo,
ili kunifanyia sikukuu jangwani.
ili wakamfanyie Bwana sikukuu jangwani. Hilo lilikuwa ni agizo la Mungu, linamhitaji Farao afanye maamuzi ya kuwaruhusu wana wa Israeli kwa ajili ya kuwaruhusu hao watoto wa Mungu kwa ajili ya kwenda kumfanyia Bwana sikukuu. Bwana asifiwe.
Amina.
Na sikukuu hizo zilikuwa miongoni mwa sikukuu hizo ni pamoja na sikukuu za vibanda, yaani makambi, kwa ajili ya kwenda kuadhimisha sikukuu. Ndiyo.
Farao akasema,
Sasa Farao akiwa kama kiongozi na agizo linamhitaji afanye maamuzi kwa ajili ya kuwaruhusu wana wa Israeli waende katika nchi ya ahadi kwa ajili ya kwenda kumfanyia Bwana sikukuu. Farao akasemaje?
Bwana ni nani
Farao anasema Bwana ni nani? Ni kana kwamba hivi anakashifu, ni kana kwamba anakataa hakuna Mungu, ni kana kwamba anasema Mungu ni nani? Huyo Mungu ambaye mnasema Mungu amewagiza, Mungu ni nani? Ni lugha za kashifa na jeuli ambazo alizionyesha Farao. Ndio
hata nisikilize sauti yake
anasema Mungu huyo ni nani hata nisikilize sauti yake? Ndiyo,
na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
na niwape Israeli ruhusa waende zao. Ana kashifu. Sasa nifuatilie katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 11 mahali ambapo Yohana alikuwa anasema kiroho ni Misri. Kwa nini ni Misri? Taifa la Ufaransa lilikuwa na tabia iliyokuwa inafanana pia na Misri. Pale tumeona kulikuwa na tabia iliyokuwa inafanana na Sodoma kwa maana ya uvunjifu wa maadili. Lakini tabia nyingine tumeona ni kwamba kulikuwa na tabia iliyokuwa inafanana na Misri. Ni tabia gani? Ya kukataa hakuna Mungu. Taifa la Ufaransa lilidiriki kufanya tukio hilo pia. Lilikataa, serikali ya Ufaransa lilikataa, likasema hakuna Mungu katika masuala ya dini. Kwa hiyo Misri inasimama kwa habari ya dini au imani. Kwa hiyo taifa hili la Ufaransa lilifikia wakati ambapo lilikataa hakuna Mungu. Ndicho kipindi hicho ambacho wakati taifa hili la Ufaransa linakataa hakuna Mungu, serikali ya Ufaransa kupitia bunge la nchi ya Ufaransa likapitisha sheria kwamba Biblia zichomwe moto. Ndicho kipindi ambacho Yohana anasema mashahidi hao wawili walikuwa kama mizoga. Kwa hiyo Biblia ilichomwa moto, lakini katika mji mkuu wa Ufaransa, yani Paris, Biblia ilikuwa imefungwa katika mkia wa punda, ikawa inabuluzwa katika mitaa na miji ya Paris. Lakini pia nikwambie tukio lingine ambalo ni makini sana, lilikuwa ni kejeli na dharau ambayo ilionyesha serikali hii ya Ufaransa. Baada ya kumkataa kwamba hakuna Mungu, serikali hii pia ilifanya tukio la kutisha. Tukio la kutisha sana lilifanywa pamoja na serikali hii ya Ufaransa. Miongoni pia mwa matukio mengine katika kitabu cha Danieli sura ya 11 Kuanzia fungu la 36 hadi 39 ndicho ambacho unabii huo pia unaelezwa pia katika kitabu hicho cha Danieli sura ya 11. Ndugu msomaji, tusomee fungu lile la 36. Nini ambacho kilifanyika? Ndiyo,
Naye mfalme atafanya kama apendavyo,
ufalume unaotajwa hapo au mfalume anayetajwa hapo ni hiyo hiyo taifa la Ufaransa. Ndicho kipindi cha mapinduzi ya nchi ya Ufaransa. Ndiyo,
naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu.
ukiangalia hiyo Mungu iliyoandikwa kwenye Biblia ni ya herufi ndogo.
Ndiyo.
Sasa maana yake ni nini? Alijiazimisha juu ya kila Mungu, kila kitwacho Mungu. Sikiliza nikwambie, miongoni mwa dharau na kejeli zilizofanywa na taifa la Ufaransa kwa habari ya kukataa hakuna Mungu, alitafutwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa mwanamke wa fikara, ndiye ambaye akasimamishwa kuwa kama Mungu. Kwa hiyo akatangaza hakuna Mungu isipokuwa ni huyo mwanamke ambaye historia iko wazi inaeleza kwamba mwanamke huyu alikuwa ni msanii maarufu. Sikilizeni, naongea na kundi la watu ambao leo hii wanatukuza wasanii maarufu sana katika dunia hii. Sikiliza, huyo ni Mungu wa herufi ndogo, sio Mungu wa mbinguni. Na leo nyimbo zao zinatukuzwa sana, ni sehemu ya ibada ya kumwabudu yule ibilisi. Sasa kama amesimamishwa kuwa kama Mungu, ndiyo
Naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu,
walinena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu. Sikiliza, watu walilazimishwa kutoa zaka na sadaka na kumpatia huyo Mungu. Lakini huyu Mungu pia wakati fulani alipelekwa katika kanisa moja kule kule nchini Ufaransa ambalo lilikuwa linaitwa Notre Dame. Huyu mwanamke alipelekwa na kwenda kufanyiwa ibada. Kwa hiyo watu wakawa wanatoa sadaka kwa ajili ya huyo Mungu wa herufi ndogo ambaye anatamkwa hapo na Danieli sura ya 11. Dhahabu zilikusanywa, fedha zilikusanywa, zikapelekwa kwa ajili ya kwenda kumpa huyo Mungu, na watu walikatazwa kabisa, hakuna kufanya ibada juu ya Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi cha kutisha cha giza la kiroho, ndiyo.
naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia.
Na kwa kweli serikali hiyo ya Ufaransa ilifanya hivyo na ilifanikiwa. Ilifanikiwa. Matendo ya kutisha yalifanyika katika miaka hiyo kuanzia 1793 mpaka 1798, ndicho kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa. Ndiyo,
Maana yaliyokusudiwa yatafanyika,
yote ambayo yametabiriwa katika Biblia, maandiko matakatifu, hakika yatafanyika. Ndiyo,
wala hataijali miungu ya baba zake,
yaani ilifikia kipindi ambacho serikali hii ya Ufaransa ilipokataa hakuna Mungu, ikasema hakuna Mungu, na baadhi ya mataifa yalihuzunika sana. Endelea kunifuatilia katika somo hili, kuna kitu kipo mbele hapo, nitakwambia jinsi Biblia inavyoeleza. Kwa hiyo yalikuwa ni matukio ya kutisha sana, ndiyo.
wala yeye aliyetamaniwa na wanawake.
Hata yeye aliyetamaniwa na wanawake, si unaona hicho kitu nimekwambia, kuna mwanamke alitafutwa ndo akawa amewekwa kama Mungu. Na kingine nikwambie, hata siku ya saba ya juma ilifutwa. Hakuna kitendo cha kuwa na ibada siku ya saba ya juma. Kwa hiyo sabato iliondolewa, lakini pia watu wakaamriwa kupumzika siku ya 10. Kwa hiyo wakawa wanapumzika. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 wanaenda kupumzika tarehe 10. So unaona ndugu mtazamaji unayefuatilia katika masomo haya, jinsi mchezo ulivyofanyika ndicho ambacho kinaelezwa katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 11. Lakini pia wakati fulani walipitia kipindi cha ziki ya kutisha. Nimekwambia walikuwa wanapumzika baada ya siku 10, lakini agizo la Mungu katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 hadi wa 11. Sikiliza ndugu mtazamaji, Biblia inavyosema, alafu nitakurudisha hapo katika kitabu cha Danieli sura ya 11, kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 hadi wa 11.
Neno la Bwana linasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ndiyo,
Siku sita fanya kazi,
siku sita fanya kazi, ndiyo,
utende mambo yako yote,
utende mambo yako yote,
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
lakini Siku ya saba. Kuna watu wanasema ni sabato ya Wayahudi. Sikiliza, Biblia inasema lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Ndiyo, ndiyo.
Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga, ndiyo,
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo,
na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Ndiyo, kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Hilo ndilo lilikuwa agizo la Mungu, watapumzika siku ya saba. Lakini serikali hii ya Ufaransa ikasema watu watapumzika siku ya 10 ya juma. Na sasa ikiwa siku 10, hilo sio juma tena. Bwana asifiwe, hilo sio juma.
Amen.
Lakini pia Danieli 11 inaendelea kusema, ndiyo,
Wala hata mjali Mungu awaye yote.
hata mjali Mungu awaye yote. Ni Mungu ambaye imeandikwa kwa herufi kubwa au ndogo?
Herufi ndogo.
Herufi ndogo, ndiyo.
Maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote,
Maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote,
lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome,
atamheshimu Mungu wa ngome.
Mungu wa herufi ndogo.
Mungu wa herufi ndogo. Sikiliza, huyo Mungu wa herufi ndogo ambaye ametajwa hapo ndio yule mwanamke ambaye alichukuliwa na kuwekwa kama Mungu. Kwa hiyo akawa anaabudiwa vile kana kwamba ni Mungu. Sasa watu wakaelekezwa, nimekwambia hata sadaka waliamuliwa kutoa sadaka kwa ajili ya huyo Mungu mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Mungu wa fikara. Ndiyo,
Na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu
hata waanzilishi wa taifa hilo la Ufaransa hawakumjua huyo Mungu, lakini serikali ya wakati huo ilifanya tukio la kutisha sana, ndiyo, kwa dhahabu na fedha na vitu vya samani.
kwa dhahabu na fedha na vito vya thamani
Unaona hivyo vitu vinavyotajwa hapo. Kwa hiyo fedha, dhahabu na vitu mbalimbali vya thamani sana vilichukuliwa na kutolewa kama sadaka kwa ajili ya huyo Mungu. Na fikiria kwamba huyo mwanamke alikuwa yuko uchi kabisa, uchi kabisa wa mnyama. Ndio watu wakawa wanainama na kumfanyia ibada, nyimbo zinaimbwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu huyo mwanamke, ndiyo,
na vitu vipendezavyo,
na vitu vilivyokuwa vinapendeza sana. Kama leo ingekuwa ni magari yangetolewa, nyumba za kifahari zingetolewa kwa ajili ya Mungu huyo. Ndiyo,
naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu
hata yale mataifa mengine ambayo yalikuwa na nguvu sana yaliungana pamoja na serikali hii ya Ufaransa kwa ajili ya kufanya tukio la kikatili na tukio la ajabu sana juu ya kukataa hakuna Mungu. Ndiyo,
kwa msaada wa Mungu mgeni.
kwa msaada wa Mungu mgeni. Sasa huyo Mungu mgeni ni nani? Sikiliza, wakati Ufaransa inafanya matukio hayo, sio serikali ya Ufaransa peke yake, nyuma yake ilikuwa ni kanisa la Roman Catholic. Vatican yenyewe ndio iliungana pamoja na serikali hiyo kwa ajili ya kufanya matukio na matendo ya kutisha. Ndio maana Daniel anasema ataungana na yule Mungu mgeni, ndiyo.
Anaendelea kusema, na yeye atakayemkubali atamwongezea kwa utukufu,
Na yeye atakayemkubali atamwongezea kwa utukufu,
naye atawapa kumiliki wengi.
naye atawapa kumiliki wengi. Sasa sikiliza, tutaangalia hilo tukio miaka ya mwisho kabisa 1798 katika somo letu hili. Kwa hiyo unaanza kugundua kwamba serikali hii ilifanya matukio ya kutisha, na nikwambie tukio lingine ambalo lilifanywa na serikali hii, makanisa mengi yalibomolewa. Kengele, makanisa mengi yalikuwa yanatumia kengele kipindi hicho, zilichukuliwa na kwenda kutupwa katika mito. Na kwa nini walitupa? Ili watu wasiokote tena. Kwa hiyo ni matukio ya kutisha sana ambayo yalitokea katika kipindi hicho. Turudi kitabu kile cha Ufunuo sura ya 11. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 11, bila shaka ni mstari wa 9, tunaendelea pale Biblia inavyosema.
Fungu la 9 anasema, na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa wataitazama mizoga yao siku 3 unusu.
Ndiyo. Kwa hiyo Biblia ilichomwa moto na mashujaa wengi wa imani walichomwa moto. Lakini sikiliza nikwambie, wakati matukio hayo yanaendelea, Mungu alifanya kitu cha ajabu sana kwa ajili ya kuhakikisha neno la Mungu linahifadhiwa, na ndiyo maana tunasoma mpaka leo. Sasa nikuambie ndugu mtazamaji, huu wakati tulio nao, maadamu nafasi ingalipo, ndiyo muda wa kuhakikisha kwamba hiyo Biblia ulio nayo, na kama una, fanya mpango uwe na Biblia. Sio muda kitambo sana, bado muda kitambo sana, Biblia hiyo itapotezwa tena, Biblia hiyo hutaiona tena. Lakini kabla hatujafikia wakati huo, Mungu anatamani wakati huu tulio nao ndiyo saa ya kuchunguza maandiko.
Amen.
Lakini anaendelea anasema, ndiyo.
Wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini.
Kwa hiyo Biblia ilikuwa inaonekana kama mizoga, na nikwambie tu, baadhi ya wanafalsafa katika nchi ile ya Ufaransa, miongoni mwao kulikuwa na mwanafalsafa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Voltaire. Huyu mwanafalsafa alisema Biblia inaonekana inaenda kuwa kitu cha kupotea kabisa na ni kitabu cha kusaulika kabisa. Na watu wakawa wana kauli mbiu wakasema ponda maskini, yani wakati Biblia inachomwa moto na kudharauliwa, na nimekwambia ilifungwa hata katika mikia ya punda ikawa inaburuzwa kwenye mitaa na watu wanashangilia. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana ni kitu cha kawaida sana. Ndio, ishia tu kwanza hapo.
Fungu la 10. Amen.
Sasa wakati matukio hayo yanaendelea kutokea, soma katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 17 ule mstari wa 8. Kuna kitu kinaelezwa pia hapo ambacho kilifanywa na serikali hii ya Ufaransa, lakini nyuma yake akiwa ni Rumi au kanisa la Roman Catholic likiwa linafanya matukio hayo kupitia taifa la Ufaransa. Ndiyo,
Fungu la 8 linasema, yule mnyama uliyemwona alikuwako,
ndiyo, yule mnyama uliyemuona alikuwako, ndiyo, naye hayuko.
naye hayuko,
Tutarudi pia hapo, ndiyo.
naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
Sasa tukio lingine ambalo lilifanywa na nchi ya Ufaransa lilipanda kutoka kuzimu. Kwa nini Yohana anasema kuzimu? Ni ishara ya ugaidi. Tukio lingine ambalo lilifanywa na serikali hii ya Ufaransa ni matukio ya ugaidi. Sikiliza mtu wa Mungu unayefuatilia masomo haya. Serikali ya Ufaransa baada ya kupitisha kwamba hakuna Mungu, na nimekwambia makanisa yalibomolewa, tukio lililofuata la ugaidi, zilitengenezwa meli na watu walibebwa katika meli hizo na baadaye wakawa wanazamishwa katika meli hizo. Ni tukio la kigaidi sana. Lakini tukio lingine pia, wengine walitundikwa katika miti, wengine walinyongwa, wengine walichomwa moto, na wengine pia walipelekwa kwenye magereza. Na nikwambie, historia iko wazi, inaeleza kwamba gereza lingine lilikuwa ni chumba kidogo na walijazwa humo watu takribani 200. Fikiria, ni chumba kidogo ambacho hakitoshi kukaa hata watu 10 hawatoshi humo ndani, lakini waliingizwa humo watu 200. Na lengo lake lilikuwa ni nini? Lengo lake lilikuwa ni kwamba watu hao wakose hewa humo ndani alafu wafe. Kwa hiyo magereza yalikuwa ni sehemu ya kutesea watu katika kipindi hicho. Lakini nikwambie, wengine pia walikimbilia polini, wengine wakakimbilia misituni kwa ajili ya kutafuta usalama. Lakini Biblia inasema Mungu ashukuriwe, alifanya kitu kisicho cha kawaida kwa ajili ya kuhakikisha mashujaa wale wa imani wanamtetea Mungu.
Amen.
Katika kitabu wakati tutakapoendelea hapo, kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 6, kile ambacho Mungu alikifanya wakati matukio ya ugaidi yalipokuwa yanaendelea. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 6, ndiyo Biblia inasema.
Neno la Bwana linasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani,
Ukisikia Biblia inazungumzia habari ya mwanamke Anamaanisha ni kanisa. Utaikuta kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 fungu la kwanza. Ndiyo, endelea kusoma.
Ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu,
Ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu. Wakati kanisa linapitia mateso makali sana. Jana nilikwambia kuna wengine walikimbilia katika taifa lile la Amerika, yani Marekani. Lakini leo nakuongezea kitu kingine makini sana, maana nilikuahidi katika somo lililopita, nitakuongezea leo ili upate kuelewa. Ndiyo.
ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
Siku 1260. Hizo siku zilianza kuanzia mwaka wa 538 hadi mwaka 1798. Ukichukua 1798 ukitoa mwaka 538 utapata 1260. Hicho ndicho kilikuwa ni kipindi cha zama za giza. Ndiyo.
Ishia hapo.
Ameishia hapo. Sasa kuna kitu cha pekee sana. Soma fungu la 5. Hiyo hiyo Ufunuo 12.
Ufunuo 12 fungu la 5 anasema, naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi.
Ndiyo. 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 Asante sana. Hiyo lilikuwa ni tukio ambalo lilifanyika pia kipindi cha Yesu, wakati ambapo Herode aliweka mikakati kwa ajili ya kutaka kumwangamiza Yesu, lakini ashukuriwe Mungu, Yesu alihifadhiwa.
Amen.
Lakini nikwambie kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, ndugu mtazamaji ambaye unafuatilia katika masomo haya. Turudi katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 17 ule mstari wa 8. Kuna kitu ambacho kinaelezwa hapo ambacho ni cha kipekee sana. Nimekwambia matukio ya ugaidi, miongoni mwa matukio ambayo mengine yalifanyika, yalitafutwa pia magari yakawa yanaenda kupakia watu na wanaenda kumwagwa kwenye mito mbalimbali. Mito mbalimbali, kwa mfano kuna mto mmoja katika nchi ya Ufaransa ulikuwa unaitwa mto Seine. Ni mto ambao ulikuwa umejazwa mapovu ya damu, watu walizamishwa katika mto ule. Na wakati matukio hayo yalipokuwa yanaendelea, ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha Biblia inapotea kabisa, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni alihakikisha kwamba Biblia hii inahifadhiwa. Ndiyo maana mpaka leo bado unayo Biblia yako, ndugu mtazamaji, endelea kuisoma na Bwana akubariki sana.
Amen.
Wakati matukio hayo pia yanaendelea, Biblia haijanyamaza, pia inaeleza matukio mengine. Ndiyo, endelea kusoma.
Na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako, naye hayuko, naye atakuwako.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo watu wakaanza kushangaa, japo kuna tukio pia lingine linaelezwa hapo. Rudi kitabu cha Ufunuo sura ile ya 11 mstari wa 10. Wakati nchi mbalimbali za Ulaya, miongoni mwa Ujerumani, kule Uingereza, lakini kule katika taifa lenyewe la Ufaransa, taifa lile la Marekani wakati fulani, lakini pia kuna Ureno. Ilipoona taifa hili la Ufaransa linafanya matukio ya kutisha. Sikiliza mtu wa Mungu, nasoma Biblia yako katika kitabu kile cha Ufunuo 11 mstari wa 10. Kuna matukio yanaelezwa hapo. Ndiyo, Biblia inasemaje?
Nao wakaao juu ya nchi
Nao wakaao juu ya nchi,
wafurahi juu yao na kushangilia,
wengine walikuwa wanafurahi na kushangilia baada ya kuona tukio ambalo lilikuwa linafanywa na nchi hiyo ya Ufaransa. Ndiyo.
nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakaao juu ya nchi.
Wengine, mataifa mengine ya Ulaya yakaanza kupongeza serikali ya Ufaransa kwa kile kilichofanywa. Ndiyo, mstari wa 10 tu. Ndiyo.
Fungu la 10 nimeshia hapo.
Basi kuna kitu ambacho pia kingine, japo katikati ya hicho kitu, nikwambie tu ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, baadhi ya watu walivyoona matukio ya kutisha yanafanywa na serikali hii ya Ufaransa, ililaani vikali sana. Serikali hii ya Ufaransa ililaani vikali sana. Ikasema, wakati wengine wanaumia, wanakasirika, wakasema ni nini ambacho kinafanywa na serikali hii? Lakini cha ajabu ni kwamba ashukuriwe Mungu wa mbinguni jinsi ambavyo aliweza kufanya kitu kisicho cha kawaida sana, na ashukuriwe Mungu kwa jinsi ambavyo aliweza kutetea ukweli wa neno lake.
Sasa nikwambie ndugu mtazamaji ambaye unafuatilia katika masomo haya, jinsi ambavyo Biblia inaeleza tukio lingine makini sana. Endelea kunifuatilia. Wakati serikali hii ya Ufaransa inavyoendelea kufanya matukio hayo ya kutisha, matukio ambayo yalikuwa yanaeleza jinsi ambavyo serikali hii ya Ufaransa ilivyokuwa inafanya, ilikuwa ni matukio ya kutisha sana. Sasa turudi katika Danieli 11. Danieli 11 bila shaka ni fungu lile la 38 na fungu la 39. Kuna kitu kinaelezwa hapo ambacho kilifanywa pia na serikali ya Ufaransa.
Fungu la 38 anasema, lakini katika mahali pake atamuheshimu Mungu wa ngome.
Ndiyo. Fungu la 39.
Fungu la 39, naye ataziteka nyara ngome zote zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni,
Ndiyo. Ndiyo. Kwa msaada wa Mungu mgeni. Ndiyo.
na yeye atakayemkubali atamwongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa.
Sasa kuna tukio ambalo lilifuatwa hapo la kuigawa nchi kwa rushwa. Sasa nifuatilie katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 ule mstari wa 3. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 13 mstari ule wa 3. Kuna kitu makini sana ndugu mtazamaji, endelea kunifuatilia, utaelewa ukweli wa neno la Mungu unaoelezwa, alafu nitakwambia kile ambacho kinaendelea leo katika ulimwengu wetu leo. Ndiyo, katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 3. Ndiyo, Biblia inasema
Neno la Bwana linasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake.
Yohana akiwa kule Patmo anaona yule mnyama ambaye tumeanza kujifunza habari ya Vatican au Rumi, jinsi mfumo ulivyo. Akaona kimoja cha vichwa vyake. Kwa nini anasema kimoja cha vichwa vyake? Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari ule wa 9, kuna kitu kinaelezwa hapo.
Ufunuo 17 fungu la 9, neno la Bwana linasema, hapa ndipo penye akili zenye hekima.
Fungu la 9, neno la Bwana linasema hapa ndipo penye akili zenye hekima. Ndiyo,
Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
tukirudi kwenye Ufunuo, tutarudi pia kwenye Ufunuo 13. Huyu mnyama ambaye anaelezwa hapo anasema alikuwa na vichwa 7. Sasa Yohana anaeleza tafsiri ya vile vichwa 7. Ndiyo, ndiyo.
Fungu la 10, navyo ni wafalme saba.
Kumbe vile vichwa inawakilisha ni wafalume. Kwa hiyo huu utawala huu wa Rumi ulikuwa na vichwa 7 au wafalume 7. Ndiyo,
Niendelee.
ndiyo.
Watano wamekwisha kuanguka,
Kati ya hao 7, watano Yohana anasema wamekwisha kuanguka. Walikuwa ni wakina nani? Mmoja ulikuwa ni utawala wa Babeli, pili ilikuwa ni Umedi na Wajemi, tatu ilikuwa ni Uyunani, nne ilikuwa ni utawala wa Ashuru na tano ilikuwa ni Misri. Ndio ambao watano kipindi hicho cha Yohana alipokuwa Patmo, hizo falme zilikuwa zimepita katika kutawala. Sasa ndio
na mmoja yupo
wakati Yohana yupo, utawala uliokuwa unatawala dunia kipindi hicho ulikuwa ni Rumi ya kipagani. Ndio maana anasema mmoja yupo aliyekuwepo kipindi hicho ni Rumi ya kipagani, ndiyo.
na mwingine hajaja bado.
Lakini mmoja anasema alikuwa bado hajaja, sio utawala mwingine isipokuwa ni Rumi ya kipapa, ndio ambayo ilikuwa bado kipindi cha Yohana akiwa Patmo, ilikuwa bado Rumi ya kipapa haijatawala dunia. Ndio ambayo anasema katika kitabu hicho hicho cha Ufunuo sura ya 17 rudi mstari wa 8.
Ufunuo 17:8 anasema, yule mnyama uliyemuona
Ndiyo, yule mnyama uliyemuona sasa anasema alikuwako, ndiyo, naye hayuko,
alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu
naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu. Tutakuja kuona pia hilo tukio jinsi lilivyotokea, ndiyo, na kwenda kwenye uharibifu.
na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakao juu ya nchi
Na hao wakao juu ya nchi,
wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima
wale ambao majina yao hayajaandikwa katika kitabu cha uzima, ndiyo,
tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu,
toka au tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, ndiyo,
watastaajabu wamwonapo yule mnyama
watastaajabu Wamwonapo yule mnyama. Ishia tu hapo. Sasa kuna kitu ambacho kilifanywa na serikali hii ya Ufaransa. Wakati serikali ya Ufaransa ilipokuwa inaendelea kutawala, anasema mmoja wa tano tumewataja hapo, mmoja yupo, lakini mmoja ambaye bado ilikuwa ni Rumi ya Upapa, ndio ambayo makao makuu yako pale Vatikani. Sasa ni kitu gani kilichofanyika? Rudi kitabu cha Ufunuo 13 ule mstari wa 3 pale ulipoishia, tuendelee. Kitu gani ambacho kilifanyika kwenye vile vichwa? Ndio
Nikaona kimoja cha vichwa vyake
kimojawapo kati ya vichwa, maana tumeona Biblia inasema alikuwa na vichwa saba. Sasa kwenye hivyo vichwa saba, kimojawapo au mojawapo ya ufalme ambao ulikuwa chini ya Rumi, ndio
kana kwamba kimetiwa jeraha ya mauti.
tukio lililokuwa linafuata ni kutiwa kwa jeraha la mauti. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii, ndugu mtazamaji unayenifuatilia katika masomo haya, wakati Ufaransa inatawala dunia na wakati Ufaransa inafanya matukio ya kutisha ya kukataa hakuna Mungu, uvunjifu wa maadili ulitokea katika kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa. Lakini pia tumejifunza matukio ya ugaidi yaliyofanywa na serikali hii ya Ufaransa. Tukio gani ambalo linaelezwa hapo? Habari ya kupata jeraha la mauti. Sikiliza, majemedali wawili ambao wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Berthier ndiye ambaye miongoni mwao walitoka katika Ufaransa wakaenda moja kwa moja mpaka Vatikani au Italia. Walipofika Vatikani wakakutana na papa wa kipindi hicho ambaye alikuwa anaitwa Papa Pius wa sita. Wakamteka nyara, wakampeleka moja kwa moja mpaka nchi ya Ufaransa, na huyo papa alifia huko. Historia iko wazi, alifia huko, ndicho ambacho kinaelezwa hapo. Kwa hiyo papa ukapoteza nguvu, ukapoteza nguvu. Ndio maana ile kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 8 ameisoma hapo, na tumeona jinsi ambavyo anasema alikuwako, hakuwepo, lakini baadaye akatokea. Maana yake ni nini? Ni habari ya kutokea kwa jeraha la mauti. Lakini wakati jeraha la mauti linatokea, viongozi hao ambao miongoni mwao nimekwambia ni Berthier, walivyoenda katika ile nchi ya Italia au Vatican, walivyomteka papa. Tukio lingine lililotokea katika kile kitabu cha Danieli 11 fungu lile la 39, tunaendelea pale ulipoishia, ambapo anasema jambo fulani makini sana. Fungu la 39
Fungu la 39 anasema, naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu
anasema, kwa hiyo Rumi ndiyo iliyokuwa inatawala kipindi hicho na ilikuwa inaonekana ndiyo yenye nguvu, ilitekwa nyara. Kwa hiyo hata yule Papa Pius wa sita naye pia alitekwa nyara akapelekwa kule Ufaransa na akafia huko. Ndiyo,
kwa msaada wa mungu mgeni,
kwa msaada wa Mungu mgeni ndio walitafutwa hao pia wakina Berthier ndio ambao walitafutwa kipindi hicho. Lakini pia endelea kusoma,
na yeye atakaye mkubali atamwongeza kwa utukufu,
yeye ambaye atamkubali atamwongeza kwa utukufu. Maana yake ni nini? Mataifa mengine waliokuwa wanakubaliana na serikali ya Ufaransa walipatiwa nafasi na msaada hata wa kijeshi, ndiyo,
naye atawapa kumiliki wengi,
naye atawapa kumiliki wengi, ndiyo.
naye ataigawa nchi kwa rushwa.
Sasa nisikilize, ataigawa nchi kwa rushwa. Ni tukio gani hilo? Wakati wakina Berthier wameingia katika ile nchi ya Italia au Vatican ya leo, mashamba ambayo yalikuwepo kule yalichukuliwa yakagawanywa vipande vipande na kupigwa mnada na kuuzwa kwa watu. Kwa hiyo kila mtu alinunua kipande fulani cha ardhi. Hata kanisa hili la Roman Catholic lilikuwa na mashamba katika ile nchi ya Ufaransa. Yote hayo yaligawanywa na yakauzwa kwa watu, yakauzwa kwa watu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unaona jinsi Biblia ilivyokuwa ni makini sana na matukio yametimia. Endelea kuiamini.
Amina.
Ndiyo.
Fungu la 40.
Kwa hiyo akaigawanya nchi kwa rushwa. Kwa hiyo ardhi na mashamba ya kanisa la Roman Catholic yalitawanywa na kugawanywa na watu wakanunua vipande vipande. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha hatari sana ambacho kilitokea kipindi hicho. Kilikuwa ni kipindi cha hatari sana. Sasa wakati unapoendelea kunifuatilia katika masomo haya, ndugu mtazamaji na unayefuatilia masomo haya, nikwambie kitu kingine.
Ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 1798, ndiyo siku ambayo Papa Pius wa sita alitekwa na kupelekwa kule katika nchi ile ya Ufaransa. Sasa kuanzia mwaka 1798 ndio ulikuwa mwanzo wa siku za mwisho. Kwa tutakapokuja kuanza kitabu cha Danieli sura ya 11 fungu lile la 40, utakuta hapo anasema na siku za mwisho. Kwa hiyo anaanza, ni unabii ambao unaanzia kipindi cha mwaka 1798. Sasa ni matukio ambayo yametokea katika kipindi hicho cha zama za giza, zama za giza. Matukio ya kutisha sana. Ufaransa ilifanya matukio ya kikatili sana, matukio ya kutisha sana. Lakini nikwambie, ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Leo una bahati na umefahamu kwamba kumbe Biblia ni ya kweli na matukio mengi yaliyotabiriwa yametimia. Na ndicho kitabu ambacho ninakupendekezea ndugu mtazamaji, endelea kukisoma na endelea kukiamini, maana ni ujumbe wa kweli kabisa na unahusu wokovu wako, maana Yesu anakuja tena duniani mara ya pili.
Amen.
Anakuja tena duniani mara ya pili. Sasa nikwambie jambo hili, nyakati hizi tulizo nazo, matukio haya yanarudi tena. Biblia ulio nayo ipo saa hautaiona tena. Utaniuliza itaenda wapi? Endelea kufuatilia masomo haya, jinsi ambavyo mikakati mbalimbali inapangwa kwa ajili ya kuipoteza Biblia. Leo mwenyewe ni shahidi, nenda mitandaoni, unaona viongozi mbalimbali wa dini wana mpango kwa ajili ya kubadilisha Biblia. Na sikiliza nikwambie, ndicho ambacho Amos 8 mstari wa 11 na 12 anasema kipindi hicho kinakuja tena katika dunia hii. Biblia kama vile ambavyo ilikamatwa ikachomwa moto ikakusanywa sehemu mbalimbali na watu wakawa wanashangilia. Nimekwambia miongoni mwao kuna mtu mmoja ambaye ni mwanafalsafa alikuwa anaitwa Voltaire. Huyo ndiye ambaye akasema kwamba Biblia inaenda kuwa kitabu cha kusahaulika kabisa, lakini nikwambie kitabu hiki ni pumzi ya Mungu, haitasahaulika katika maisha haya na hata katika maisha ya umilele.
Amen.
Sasa Biblia inasema katika Amosi 8 fungu la 11 mstari wa na mstari wa 12, Biblia
Amos 8:11 anasema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu,
inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu. Ndiyo
ambazo nitaleta njaa katika nchi,
Biblia inatabiri kuna njaa itakuja katika nchi hii. Ndiyo
si njaa ya kukosa chakula,
anasema si njaa ya kukosa chakula
wala kiu ya kukosa maji,
wala kiu ya kukosa maji,
bali kuyasikia maneno ya Bwana.
bali ni kuyasikia maneno ya Bwana. Ndiyo.
12.
12
Nao watatanga tanga toka bahari hata bahari,
Biblia inasema saa inafika. Japo endelea kufuatilia masomo haya. Leo kuna njaa kubwa sana ya neno la Mungu. Ndio maana wewe mwenyewe ni shahidi. Masomo haya ambayo tunajifunza yamkini ndo mara yako ya kwanza kuyasikia, lakini fanya maamuzi, maana Yesu anakuja tena duniani. Ndiyo,
watatanga tanga bahari hata bahari, upande wa kaskazini hata upande wa mashariki.
ndiyo. Wengine wataenda kila upande kwa ajili ya kufanya nini?
Watapiga mbio wakienda huku na huku
Wakienda huku na huko, ndiyo, kulitafuta neno la Bwana wasilione.
kulitafuta neno la Bwana wasilione.
Hilo ndilo ambalo linaendelea sasa, na sio muda utashuhudia kwa macho yako hiyo Biblia ambayo umeshika hapo, ndugu mtazamaji. Saa inafika utatamani kwamba ningekuwa na nafasi ya kusoma, lakini utakuwa umechelewa sana, utakuwa umechelewa sana. Endelea kufuatilia masomo hayo na fanya maamuzi, maana Yesu anakuja tena duniani mara ya pili. Yesu anakuja tena duniani mara ya pili. Sasa wakati matukio hayo yalipokuwa yanaendelea kutokea mpaka inapofika kipindi cha miaka 1798, maelfu ya watu walikuwa wamepoteza maisha. Maelfu ya watu walikuwa wamepoteza maisha kwa sababu ya kumtetea Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Na nikwambie hiki, matukio hayo yanakuja tena katika dunia hii.
Matukio hayo ya kutisha yatatokea tena katika ulimwengu wetu leo, lakini Yesu anatoa ahadi hii kwamba atakuwa pamoja nasi.
Amen.
Atakuwa pamoja nasi. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 41 mstari ule wa 10, Biblia inavyosema, ndiyo,
Isaya 41 fungu la 10 anasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
ndiyo, anasema usiogope, kwa maana Yesu anasema yuko pamoja nasi. Ndiyo.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Kwa sababu Yesu yeye ni Mungu wetu. Ndiyo.
Nitakutia nguvu,
Atatutia nguvu. Ndiyo.
naam, nitakusaidia,
Ndiyo. Atatusaidia. Ndiyo.
naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Yesu anasema atatushika kwa mkono wa kuume wa Mungu wetu. Nipenda kukutia moyo ndugu mtazamaji, unaendelea kufuatilia masomo haya. Yesu anatoa ahadi. Hata kama matukio haya yanaendelea kuja tena katika dunia hii, lakini nikwambie, Mungu atabaki kuwa na uaminifu katika ulimwengu wetu leo.
Amina.
Mungu bado ataendelea kuwa na uaminifu katika ulimwengu wetu leo. Je, wewe ni miongoni mwao ambao wanatamani kuendelea kuwa waaminifu, ambao wanatamani siku moja Yesu atakaposimama katika dunia hii akiwa kama hakimu, usimame akiwa kama mtetezi wako? Endelea kumwamini Mungu, na kama hujafanya maamuzi kwa ajili ya kujitoa maisha haya, fanya maamuzi mapema, maana saa inakuja utakaposema, oh, ule muda ningetoa kwa ajili ya kuokolewa, lakini utakuwa umechelewa sana, utakuwa umechelewa sana. Hivyo ninakusihi na ninakupa ushauri huu, fanya maamuzi mapema. Wakati serikali ya Ufaransa inafanya matukio hayo ya kutisha, sikiliza nikwambie, bado Mungu aliendelea kuwa na uaminifu.
Amina.
Bado Mungu aliendelea kuwa na uaminifu wake. Sasa nikwambie jambo hili makini sana. Nikwambie jambo hili makini sana. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa pili ndilo fungu letu kuu la masomo yetu haya, jinsi ambavyo Yesu anatupatia wito wa pekee sana. Maana kuna mwingine anaweza akajiuliza, haya masomo yananisaidia nini mimi? Lakini nikwambie kwamba ni masomo ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yako ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, ili siku moja upate kuelewa kwamba Yesu anakuja tena duniani upesi sana. Yesu anakuja tena duniani upesi sana. Na kabla hajaja katika dunia hii, anatamani sisi watoto wake tuweze kuokolewa tukifanya maamuzi mapema sana, maana anakuja upesi katika dunia hii. Hivyo ni kusii kwa neema ya Yesu, fanya maamuzi, maana Yesu anakuja.
Amina.
Maana Yesu anakuja. Ndiyo, soma hilo fungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 fungu la kwanza na la pili. Ni wito ambao Yesu anautoa. Umeshuhudia kwa macho yako matukio ya kutisha ambayo yamefanyika katika dunia hii, lakini yashukuriwa Mungu aliweza kuhifadhi Biblia hii mpaka leo bado unayo. Endelea kuisoma. Ndiyo.
Mathayo 3 fungu la kwanza anasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
Ndiyo. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji, ndiyo,
akihubiri katika nyika ya Uyahudi
akihubiri katika nyika ya Uyahudi, ndiyo, na kusema tubuni.
na kusema, tubuni,
Yohana anawaambia Wayahudi, jamani, tubuni, ndiyo,
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalume wa mbinguni umekaribia. Rafiki unayefuatilia masomo haya, ni saa ya kutubu, maana ufalume wa mbinguni umekaribia.
Amina.
Na Yesu alitoa ahadi ya pekee katika Yohana 14 fungu la kwanza hadi la tatu. Yesu alitoa ahadi ya pekee sana, na ndiyo ahadi ambayo itakuwa ni ya vizazi na vizazi, na sio muda ataonekana katika mawingu haya tukimshangilia. Ndiyo Biblia inasema.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Tusifadhaike mioyoni mwetu, kwa sababu tunamwamini Mungu.
mnamwamini Mungu,
Yesu anasema tumwamini pia na yeye.
niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yetu aliye mbinguni, maana alisema Baba yake na sisi pia ni Baba yetu, ndiyo.
kama sivyo ningaliwaambia,
Kama sivyo singatuambia, ndiyo.
maana naenda kuandalia mahali.
Maana anaenda kutuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Basi Yesu akienda na kutuandalia mahali, ndiyo,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
atakuja tena atukaribishe mahali Yesu alipo, yani mbinguni, ndiyo, ili alipo Yesu na sisi tuwepo.
ili nilipo mimi nanyi mwepo. Amina.
Hilo ndilo agizo la Yesu. Mstari wa 3 ambapo anasema jambo la pekee. Naomba rudia hilo fungu, mstari wa 3.
Yohana 14 mstari wa 3 anasema, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Ndiyo. Ndiyo. Nimelipenda hilo fungu. Yesu anasema atakuja tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ufunuo 1:7. Ufunuo 1:7, kuna kitu kinaelezwa hapo katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, mstari ule wa 7. Biblia inasema ndiyo, tazama yuaja na mawingu,
Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona,
na kila jicho litamuona,
na hao waliomchoma,
na hao waliomchoma Yesu,
na kabila zote za dunia
na kabila zote za dunia
wataomboleza kwa ajili yake.
wataomboleza kwa ajili ya Yesu.
Naam, amina.
Naam, amina. Katika fungu letu la mwisho Wakorinto wa pili sura ya 6 fungu lile la 2, Biblia inasema jambo la pekee sana, ni wito ambao Yesu anautoa. Korinto wa pili sura ya 6 fungu la 2 au mstari wa 2 anasemaje?
Wakorinto wa pili 6 fungu la 2 anasema, kwa maana asema,
Anasema kwa maana Yesu anasema
wakati uliokubalika nalikusikia,
wakati uliokubalika Yesu anatusikia. Ndiyo,
siku ya wokovu nalikusaidia.
siku ya wokovu alitusaidia.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Ndiyo, tazama,
Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
siku ya wokovu ndiyo sasa. Ndiyo.
Amen.
Kwa hiyo rafiki na ndugu mtazamaji unayeendelea kufuatilia masomo haya, Biblia inasema siku ya wokovu ndiyo sasa. Mwingine anadhani kwamba ni kesho, lakini sikiliza, anasema kwamba siku ya wokovu ndiyo sasa. Hiyo ni Biblia na maandiko matakatifu yanatuambia kwamba siku ya wokovu ndiyo sasa. Hakuna siku ambapo utasema kwamba ho ndiyo sasa au sijui kesho kutwa au lini. Na Yesu anasema tunapomaliza mwisho kabisa, nikupe zawadi hii Yesu ambayo anaisema katika maandiko matakatifu, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 22 mstari wa 16. Wito wa mwisho huu nitaendelea kutoa katika mfululizo wa masomo yanayoendelea katika masomo yetu haya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 16.
Neno la Bwana linasema, basi sasa unakawilia nini?
Biblia inasema, basi sasa unakawilia nini?
Simama, ubatizwe, ukaoshe dhambi zako,
Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukilitia jina la Yesu.
ukiliitia jina lake. Amen.
Unakawilia nini? Simama ukabatizwe.
Amina.
Yamkini haujafanya maamuzi na unatamani siku moja uweze kubatizwa. Yesu anasema usikawie, simama ukabatizwe.
Amen.
Simama ukabatizwe. Bwana akubariki sana unapofanya maamuzi haya.
Amina.
Ungana pamoja nami mahali ulipo. Kama unaweza ukasimama, simama ili tuweze kuomba na jinsi ambavyo Bwana imempendeza leo tuweze kujifunza masomo haya. Ninapokualika, endelea kujiombea wewe ukiwa kama haujafanya maamuzi, ili tufanye maamuzi kwa pamoja tuweze kufanya maamuzi kwa ajili ya umilele. Basi yuko mtu wa Mungu hapa atatupatia ombi kwa namna ambavyo tutapata ombi na Yesu aendelee kukubariki na aendelee kukusaidia siku moja ukawe ni miongoni mwa washindi watakao ulisi uzima ule wa milele. Bwana akubariki sana.
Amen.
Karibu.
Basi tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, Tunakushukuru kwa upendo wa ajabu ambao unatupatia wanadamu wote katika ulimwengu huu.
Amen.
Hata wakati huu tunapojifunza haya masomo, ni nafasi ya pekee ambayo umeendelea kuonyesha upendo wako kwetu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu, tunapokuwa tukiyasikiliza masomo haya na kuyatazama, tukapate kuyaelewa, ili siku moja katika mahali pale ulipoenda kupandaa, nasi tukaingie sote kwa pamoja.
Amen.
Endelea kutualika tena kwa masomo ya hapo baadaye, tukiomba na kuamini kwa jina lako Yesu. Amen.
Amina. Barikiwe sana.
Amen.
Ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, nipende kukualika usisite, endelea kufuatilia masomo haya, mwalike jirani, ndugu yako, rafiki yako aendelee kufuatilia masomo haya, na Bwana akubariki sana. Karibu katika vipindi vinavyofuata.
Amina.